Mimi naitwa Hassan Juma Kombo. Kusudio langu ni kuimarisha 20% ya Watanzania, ya maisha ya Watanzania ndani ya kipindi cha miaka 10 ijayo kwa kuwapa elimu na maarifa juu ya fedha. Mimi ni mwandishi, niko naendelea kuandika, lakini vile vile ni life coach, nafundisha stadi za maisha, lakini vile vile ni mzungumzaji. Kwa hiyo katika kuzungumza kwangu, lengo langu ni kutoa elimu ya fedha. Watu wote, hata we mwandishi, unalipwa fedha. Ulisoma chuo, ulipokwenda kuomba kazi, cha kwanza baada ya kupimwa taaluma yako, uliulizwa thamani yako. Je, ungehitaji tukulipe kiasi gani? Sawa eh? Pengine ulitaja au uliambiwa tu scale yetu sisi tunalipa kiasi hiki. Lakini hakuna chuo ambacho kinafundisha kwamba pesa yako unayolipwa unatakiwa uitumieje. Kwa hiyo katika dira ya 2030 wameandika kule kwamba ili tuweze kuwa na Tanzania yenye kuendelea, yenye maendeleo, lazima watu wafundishwe elimu ya fedha. Sasa elimu ya fedha haifundishwi shuleni. Kwa hiyo mimi nimekusudia kuwaelimisha watu. Kwa hiyo katika kuwaelimisha watu, hilo jambo la msingi. Watu wote, kila mtu yani ameamka asubuhi amekwenda kutafuta pesa. Sawa eh? Kuna mmoja anataka yeye yani ufike kwake ili achukue pesa yako, ambapo na wewe uweze kupata huduma au bidhaa. Lakini hizi pesa hizi ndio kila kitu, pesa ndio maisha. Sawa eh? Hata kufika hapa studio basi ni kwamba ni lazima utumie usafiri, ni pesa. Hitaji kunywa maji ni pesa. Kwa hiyo naelimisha kuhusiana na fedha. Kwa hiyo katika hili la fedha kwa siku ya leo, kwa sababu nalo ni uwanja mpana na ni somo kubwa. Katika hichi ambacho nimekuwa nakusudia kuelimisha, kitu kikubwa ambacho kimekuwa kinawatatiza watu ni jinsi gani ya mpangilio nzuri wa hizi pesa ambazo mtu anakuwa anapata. Na kuna kitu ambacho watu wengi wanakuwa hawajui katika pesa anayokuwa anapata yoyote, ni kwamba kwanza kuna fungu la Mungu ambalo kalipitisha, ni 10% ya pesa anayopata mtu yoyote. Anatakiwa hiyo 10% lazima mrudishie Mungu. Kwa hiyo yoyote yule, hiyo ni siri nataka nimpe mtu yoyote anayenisikiliza. Hiyo ni zawadi ya siku ya leo. Na kama anataka kufanikiwa, basi 10% ya pato lake. Kama anapata mshahara shilingi 100,000, 10% ni lazima itoe shilingi 10,000. Sawa eh? Anapata shilingi 10,000, shilingi 1,000 anatakiwa itoe. Kapata shilingi 1,000, shilingi 100 anatakiwa itoe, na hiyo ni shilingi ambayo ni ya Mungu. Hilo ni jambo la kwanza ambapo mtu yote anayepata pesa anatakiwa atoe. Alafu jambo la pili la msingi ambalo watu wengi wanakuwa wanafeli ni kuhusiana na kuweka akiba. Sasa pesa ile mtu yoyote ambayo anakuwa analipwa, kuna asilimia ambayo anatakiwa ajilipe yeye mwenyewe, na katika ile la kujilipa anatakiwa ajilipe kabla hajaenda kutumia. Kwa hiyo inategemea na hali na maisha ya mtu, lakini kwa uchache inatakiwa isipungue 10% ya kujilipa wewe mwenyewe. Unaweza ukajizidisha kile cha kujilipa na unaweza ukazidisha hata kile cha kumlipa Mungu katika lile fungu la 10. Unaweza ukazidisha hata 20%, 30% kutokana na uwezo wako wewe mwenyewe wa maisha jinsi gani ulivyo. Kwa hiyo hili la asilimia ya kujilipa wewe mwenyewe, hili watu wengi ndipo ambapo nao wanakuwa wanafeli, wanatumia zote. Sawa eh? Wanatumia zote, alafu yake ndio wanataka yani baada ya kutumia ndio aje aangalie kitu gani cha kuweka. Sasa mimi nimekusudia katika haya programu zangu ambazo ninazo kuwapa watu mafunzo na kushirikiana nao hatua kwa hatua, kuwalea, yani kuwa mentor na kuwasimamia ili waweze kuwa na akiba, kwa sababu wanakosa kuwa na akiba au kujilipa wenyewe kwa sababu hawana malengo ya mbali. Kwa hiyo ili yote hayo yaweze kufikiwa, lazima mtu awe na mtizamo wa mbali. Hichi ni kitu ambacho watu wengi huwa hawana. Yaani anakuwa anafikiria leo kapata pesa na kesho atapata pesa na kesho kutwa atapata pesa. Matokeo yake ni kwamba haweki mipango, au mwingine anakuwa yani hafikirii kwamba pengine mwingine anajikadiria kwamba ni mimi miaka 20 nitakuwa sipo. Kwa hiyo hana mpango wa kuendeleza. Lakini vile vile chengine ni kwamba yani watu wanakuwa wanatumia vitu ambavyo sivyo vya msingi.
Sasa kuna mahitaji ya msingi na kuna mahitaji ambayo sio ya msingi. Vitu vya msingi ni vile vitu ambavyo yani mtu hawezi kuishi bila hivyo. Kwa hiyo hapa napo tutakuwa tunaendelea kufundishana kuhusiana na jinsi gani kile kilichokuwa ni matumizi ya msingi. Watu wengi wanakuwa wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wanakuwa hapa wanashindwa napo. Ili uweze kufanikiwa lazima kifedha, lazima uwe na ubahili. Ubahili sio uchoyo, sio kumnyima mwenzako. Ubahili ni kutumia kwa akili badala ya kutumia kwa hisia. Watu wengi wanakuwa wanatumia kwa hisia badala ya kutumia kwa akili. Kwa hiyo upande wa elimu ya fedha hapa katika matumizi ya msingi, napo watu wanakuwa wanashindwa kujua yani kwamba ni katika pesa niliyopata kiasi gani nitumie kwa matumizi ya msingi. Kwa hiyo matumizi ya msingi yanatakiwa yasizidi 50% ya kipato anachokuwa anapata mtu. Kwa hiyo 50% ni kile kipato ambacho anakuwa matumizi ambayo yanakuwa ni ya msingi, lakini 10% ni fungu la Mungu ambalo unakuwa umemrudishia Mungu, na 10% unakuwa umejilipa wewe mwenyewe. Kwa hiyo hii 50% ndipo ambapo yanatakiwa, yani kula yako ya mwezi inatakiwa itoke hapo. Kwa hiyo wewe unatakiwa uweke bajeti yako ya 50% kwamba hii ni ya chakula changu mimi, ni ya nauli zangu mimi za kwenda kazini, ni bili ya maji pamoja na bili ya umeme. Hapa ndipo ambapo inatakiwa itoke hii 50%. Kwa hiyo je, watu wanafanya hayo mahesabu? Na watu hawapangilii, wanapokuwa wanakosa kupangilia, kwa hiyo kinapokuja yeye anatumia chochote. Sasa hapa napo tutakwenda kufundishana jinsi gani ya kufanya bajeti, na watu wanafikiria labda kwamba yani bajeti ni jambo kubwa. Just ni kuangalia tu matumizi yako ya mwezi jana au ya mwezi juzi, umeme ulitumia kiasi gani, unaorodhesha. Maji ulitumia kiasi gani, unaorodhesha. Nauli zako ulitumia kiasi gani, unaorodhesha. Hivyo ndivyo jinsi gani chakula changu mimi, nakula sembe siku ngapi, nakula wali siku ngapi, mafuta ya kula natumia kiasi gani, unaorodhesha. Kwa hiyo yale matumizi ya msingi, ile pesa ile unaitenga, lakini ni baada ya kutoa fungu la Mungu na kujilipa we mwenyewe.